Wenzenu huwa wanagonga nyama supu, ni kusherekea mafanikio katika kila msimu au baada ya msimu kumalizika. Wanaangalia mapato na matumizi, matumizi yameendaje, mapato yamekuwaje, wameambulia nini. Ni aibu kubwa kusherehekea wakati huna kikombe chochote. Huu ni msiba. Washabiki wa Lunyasi mmepigwa limbwata, mmeonekana mkitafuna nyama, mmeonekana mkisherekea Arusha hapo mkisherekea wakati hamna ubingwa mara 4 mfululizo, lakini pia Yanga imewagonga mara 6 mfululizo na hadi kufikia kushangilia suruhu. Sasa hivi baada ya kugonga nyama, mna ubavu wa kuhoji mambo ya maana kwenye timu yenu? Kwa nini katiba mara baada ya kukabidhiwa na msajili wa vyama vya michezo hakuna kinachoendelea? Mna ubavu wa kuhoji kadi za wanachama? Mna ubavu katika hayo? Manake zile nyama choma zile, ile ni kama limbwata ile. Mashabiki wa Lunyasi mmepigwa limbwata, hamuwezi kuhoji mambo ya maana hata siku moja. Hamuwezi kuhoji mambo ya maana hata siku moja. Mmepigwa limbwata ya nyama, mtahoji kweli hapo? Kwa nini katiba haifanyiwi kazi? Kwa nini kadi za wanachama zimeota mbawa, kila siku zinapigwa counter attack? Manake uende mkazipata mwaka 2030 kadi za wanachama. Kwa nini mna enjoy tu kula nyama wana Lunyasi? Sasa sikiliza, hilo ni limbwata hilo. Mwanaume yoyote ambaye kapigwa limbwata kidogo kidogo anakuwa na changamoto bwana. Anakuwa na changamoto, kila kitu anafanya kwa oda, kwa maelekezo. Kwa hiyo maana yake hapa mmekubali kupigwa limbwata. Sasa nimeamini, jifunzeni kwa washabiki na wanachama wa Yanga Afrika. Hawawezi kukubali mambo ya kihuni namna hiyo. Hapo ni kuobey order tu. Wewe kila nyama utaongea nini? Haki ya Mungu, kweli nimeamini. Kichwa cha nyoka hakibebi mzigo.